Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko, leo tuna ndoto tano kwamba mbingu za mafanikio yako zimefunguka. Mbingu za mafanikio yako zimefunguka. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikwambie, ukiota ndoto hizi usichukulie poa, kwa sababu Mungu amefungua mambo makubwa kwenye maisha yako na kila ambacho ulikuwa unakitafuta atakitenda. Kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 33:3 anakwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anaonesha jinsi atakavyokufungulia baraka pale unaposikiliza sauti yake. Lakini pia kusoma Ayubu 33:1 14 mpaka 30 anakuonesha jinsi anavyonena kupitia ndoto na namna anavyohitaji kukukomboa na kukufanikisha. Sasa nataka uone ndoto hizi. Kama ulishawahi kuziota, usichukulie poa, chukua hatua, ni baraka kuliko kawaida. Ndoto ya kwanza, unaona ulikuwa pangoni, mara ghafla unatoka na ghafla unaona mwanga unakuangazia. Au ulikuwa kwenye maji, ghafla unachomoka na unaona njia ya kutoka. Au ghafla ulikuwa kwenye geti lakini unaona njia ya kutokea na mwanga unakuangazia. Au ulikuwa kwenye sengenge au kwenye gereza, mara ghafla unaona gereza linafunguliwa na unatoka. Ndio maana Paulo na Sila walipoomba, mara gereza makomeo yake yakafunguka, wakatoka gerezani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na wewe ukiona unatoka kwenye janga hivyo, jua Mungu ni mwaminifu, amekutetea na kukuokoa. Lakini ndoto ya pili, mwanga unakumulikia kutoka mbinguni. Ulishawahi kuona ndotoni mwanga unamulika kutoka mbinguni? Mbingu ni ishara ya utukufu wa Mungu. Mwanga ni ishara ya Roho Mtakatifu, baraka, neema na utakatifu. Kwa hiyo unapoona unaangaziwa, ina maana ni ishara ya nuru, mafanikio, kibali. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Nakumbuka mbinguni Yesu Kristo anajulikana kama neno ambaye ni nuru. Kwa ukiona nuru, ina maana ni neno mwenyewe Yesu anakuangazia maisha yako. Kitu cha tatu, unaona malaika wakikuhudumia. Ushawahi kuona malaika anakuhudumia? Labda unaota ndotoni unapewa matunda na malaika, au unapewa kitu cha thamani. Muda mwingine na mtu ambaye humjui, labda anakupa fedha, labda anakupa dhahabu, anakupa cheki ya fedha, au anakupa matunda. Hayo yote ni kazi ya malaika. Ndio maana ukifuatia vizuri, Elia akiwa amekimbia aliweza kwenda jangwani na hakuna maji, hakuna nini, lakini unashangaa baadaye Roho wa Mungu anamwambia kwamba kunguru atakuja aanze kumhudumia. Kwa kunguru akawa anamletea chakula, anamlisha, anamletea mkate asubuhi, anamletea mkate jioni. Lakini ukifuatia vizuri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11, Yesu baada ya kumaliza mfungo wa siku 40, malaika wakaanza kumhudumia, wakaanza kumtumikia. Lakini ndoto ya nne, unapoona unapanda ngazi kwenda mbinguni. Ulishawahi kuona ngazi ipo na unaona unapanda kuelekea juu mpaka kileleni? Ukiona unapanda unashindwa kupanda, hiyo ni ishara mbaya. Ukiona unapanda unaishia njiani, unashuka, ni ishara mbaya. Ukiona unaporomoka ni ishara mbaya. Ukiona umeshindwa kabisa kufika kileleni kule ni ishara mbaya. Lakini ukiona umefika kileleni, ina maana Mungu atakubariki na lazima utakuwa juu, hautakuwa chini, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, kama inavyosema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Lakini ndoto ya tano, unapoona unapanda ngazi, unapoona mvua inakunyeshea mara kwa mara. Je, mvua huwa inakunyeshea mara kwa mara ndotoni? Kumbuka, mvua ni ishara ya baraka, neema, kustawi, kufanikiwa, kuwa nyota, kuwa watu wakuu. Mvua ni ishara ya neema ya Mungu. Mvua ni ishara ya majibu ya maombi yako. Mvua ni ishara ya utukufu wa Mungu na utajiri. Kwa hiyo unapoota mvua, ina maana ni Mungu ameamua kukutengenezea njia. Sasa Mvua zinategemea. Je, mvua uliona inanyesha Ni mvua ya maji masafi au ni maji yenye matope? Je, hayo maji yalikuwa ni mafuriko au hayakuwa mafuriko? Je, yale maji au mvua ilikuwa ya mawe au si ya mawe? Je, ile mvua ilileta uharibifu wote? Kwa sababu ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 2, tunaona Nuhu walivyokuja kuangamizwa na mvua kali iliyokuja kutokea. Sasa mvua kama ni kali inayoleta mafuriko ni hatari sana. Ndio maana hata kipindi kile cha Farao alipigwa mvua, akanyeshewa mvua, akaangamia kwenye kitabu cha Kutoka, vitu vyake vyote vikaharibika. Kwa hiyo inategemea ni mvua ya aina gani, rafiki yangu. Mimi naitwa Apostle, ningependa zidi kufuatilia kujua siri na sauti ya Bwana, kwa sababu tunapoisikiliza sauti ya Bwana na tukafanya yale atuagizayo leo, ndipo tutakuwa atawafanya yeye atakuwa adui wa adui zetu, atakuwa mwokozi na baraka, na atakuwa ni hakimu ambaye atatupa haki. Nawapenda sana. I love you so much. Nataka rafiki yangu usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutafuta vitabu vyetu, lakini pia usiache kutafuta na kufuatilia ushauri wetu. Mungu akulinde na kukupa baraka kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.